One of these cases is a Kenyan and the other is a foreign national. None of them has a recent history of travel.
Kwamba wawili zaidi ndio wameongezea kwa idadi ya watu walioambukizwa nchini virusi vya korona ni kiashirio cha jinsi taifa limekabiliana na virusi hivyo.
These numbers will rise further as we go to mass testing when we go to the community level.
Kulingana na serikali, hata hivyo, huenda mambo yakageuka kuwa mabaya zaidi iwapo Wakenya hawatazingatia maagizo, hasa wakati wa kupima kwa halaiki hivi karibuni.
The model might not always hold right. What we do know, however, as we try and scale up mass testing, we are bound to get more cases of coronavirus within our population. And so the next 2-3 weeks will be very important for us as we first start with targeted testing of the quarantine centers, then for our healthcare workers, and then rolling out the mass testing in the different institutions.
Asilimia kubwa ya walioambukizwa virusi hivyo aidha inasalia watu kati ya miaka 30 na 59.
124 are aged between years 30 and 59. 50 cases are aged between 15 and 29 years, and 7 of these cases are aged 60 years and above, while 2 of them are under 2 years of age.
Tayari wawili zaidi wameachiliwa kwenda nyumbani baada ya kupona. Idadi ya waliofariki inasalia 7. Caleb Ratemo, K24 Weekendi.